Yeah. Hello, hello, my people. Habari ya asubuhi. Natumai nyinyi nyote mko salama kama vile mimi pia niko salama, hata kama nimekuwa na mambo mingi mingi hapa na pale. Katika maisha, kama wewe unaishi maisha yenye hauna kitu ambacho kinakufuruka sometimes akili kinakushughulisha, basi sijui kama ni bahati uko nayo ama ni nini. Nimekuwa kazi, nimekuwa na mambo kadhaa yananichanganya hapa na pale, but I thank God I'm here. Nimerauka vizuri, Mungu ni mwema. So while I was away, nikiwa na hizo shughuli zote, nimeona mambo mingi yametendeka. Yaani mpaka mimi nimemshuhudia Kitombi. Hey! I'm sorry to use that word. Lakini ni kweli, hilo ndilo jina lake sasa. Ni Kitombi. Kitombi baba mzee. Hey! Waswahili huwa wanasema tabia ni kama ngozi, si rahisi kuiondoa. Tabia, ukishajifundisha kitu kikisaa korea ndani ya mwili mpaka sasa kimegeuka, kimekaa, ni tabia yako. It is just but your character. My friend, it is very hard. It is very hard, really hard kuacha kitu kama hiyo. Na hicho ndicho kitu ambacho tunashuhudia sasa hivi kwa babake Kafue. Manake mimi nikiona, wakati niliona eti Baba Kafue alikuwa ameficha msichana chini ya kitanda, hey, for sure nilicheka na nikasema nilijua tu ni mambo yenye nilikuwa tu ninaona babake Kafue, na nikaona ile ruku babake Kafue vile alikuwa amepiga ruku, nikasema huyu lazima alienda sasa ndiye akageuka sasa akawa ndio kamekuwa kavulana. Hey, under 18 ama ndio kamekuwa 20s, kanajivinjari sasa kisawasawa. Na nimeona kweli it is like that. Manake babake Kafue si sasa hivi tumeanza kumsikia na mambo ya wasichana na scandal za wasichana na wanawake. Hey, yule ni baba Kitombi, baba mzee. Yaani ndio mpaka nikakuja kutulia nikasema ah, na ni kweli. Hata kama ni mzee kiasi gani, maziwa yanywa. Wewe ukasema eti mpaka sasa amezeeka mpaka akunywe maziwa. Kumbe huyu kwanza mzee ndiye anakunywanga maziwa vizuri. Hey, papa mzee Kitombi. Sasa ile kitu nataka tuangalie hapa kidogo. Manake mambo ishachemuka, mambo ishaingiliana, mambo ishakuwa vile imefika sasa hivi. Kabla sijaweza kuongea kile ambacho nilikuwa nataka kukiongea, tafadhali weka like kwa hii video. Weka like ili tusonge mbele. Ile kitu nilikuwa nataka tuangalie hapa kidogo tena kwa undani vizuri, tuweze kupanua akili zetu. Hapa mbele kuna mission. Kuna mission ambao sasa baba mkuu, Baba Kitombi, itabidi yeye ndiye awaongoze hii timu ingine waende kutafuta babake Senior Dave na Jared. For sure hawa watu wanahitaji kuokolewa kutoka mahali waliko. Uliona hata juzi ile video tukaona ile siku babake Senior Dave vile alikuwa anatembea, yani anarimbu mpaka anasema ameumia, lakini bado analasimishwa hivyo hivyo, fanya kazi, ng'oa mawe, fanya nini. Hayo yote tulishuhudia na tukayaona. Achana na babake Senior Dave, afadhali yeye anaweza kanyaga, anaweza ruka ruka, hata kama ana rimbo na hiyo kazi ngumu, lakini angalau tulimuona akiwa hali ingine, hata kama ni hali mbaya, but you cannot compare ile hali yake na ya Officer Jared. Jared mwenyewe yuko chini hivi, ameisha, ameisha.
Na mwenyewe ulikuwa unasema akiendelea kumaliza siku kadhaa hapo hivyo, akiwa katika hali hiyo, they need to kill that officer. Ndio nisikie ile nyang'au wengine walikuwa na Bravo inasema sasa hata gani tunakaa na mtu hapa hawezi fanya kazi, hawezi kutusaidia chochote. Imagine hiyo kitu nilisikia, nikasikia a lot of pain in my heart. Yaani sasa wanaweza wakaamua kudo away with that officer. Kisha na maana ni kwa sababu wameona hawasaidii kazi. Wao unajua ile kitu yenye wanataka ni mfanyikazi walipata, is a slave ambaye walipata. Hawana haja ya kuangalia maisha ya hawa yako namna gani ama ni nini kitafanyika. No, never. Wao mbele yao wanachokiona is a slave ambaye anafanya kazi bila kuchoka. And that is what we want to say no. Haya angalau Senior Dave wakawa wameokoa Baba Senior Dave na Officer Jared. At least na sisi tukafika hapa tukapraise, tukafurahia, maana the mission is half solved. Yesterday I've been busy, but nimeshuhudia. For sure you fans mnapenda sana Senior Dave. You did a wonderful job. Hata mimi mwenyewe kile chenye nilikuwa nacho kidogo nikasema Mungu asaidie. Manake hii ni kazi ambayo inafaa kufanywa haraka iwezekanavyo. Na kama sivyo wataona Officer Jared amekuwa mzigo, waweza kumuua, wamuondoe kabisa. Mimi ninaomba Mungu asaidie hii timu inapotoka ikielekea into that mission. Mungu mwenyewe aweze kuongoza hii timu. Mungu asaidie Baba Kafue, Baba Kitombi aweze kufika huko kwa mission na awaonyeshe vizuri kweli. Manake yule mzee naye anakaa ni kichwa maji kweli kweli. Yuko hapa, yuko hapa, yuko vile, yuko vile. Aenda akiona kademu barabarani, aanza kushikilia. Awe ameharibu mission. Ni Mungu amsaidie akienda mission na yeye hawe kimoja na wenzake. But pia napenda yule mzee kwa sababu inapofika ni kwa vita, yule mzee na yeye si mbaya vile. Yule mzee huwa anajiamini. Hata kama ni mzee kweli, anajiamini. Hata kwa vita, hukuona ile siku yenye gaidi amekuja kwa studio ya Senior Dave, mzee alimunyaka mara moja kuweka yeye chini mpaka akakuja kukatwa. But yule mzee anajiamini, nguvu ya kupiga adui, hata nguvu ya kitandani. Jamaa anajiamini. That is why jamaa naangalia anasema Kitombi kweli kweli. We, yani ametafuta kademu tena kasupu tena kadogo. Si eti hata mzee. Yani demu mwenye anaweza kawa yani miaka yetu yetu tu hivi, ni kijana mtoto. Hey. Lakini mpaka ni mzee na akasema maziwa lazima. Hey. Mimi namfulia kofia huyo mzee. But anyway, no problem. Mungu atusaidie sisi sote. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Nasi tuombee sana. Tunapofanya hii kazi kuna changamoto za hapa na pale, but Mungu atusaidie. Muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video.